Sikuwepo. Umeelewa? Mimi naamini ninachokiona. Umeshaelewa vizuri. Kwa mara ya kwanza klabu ya Tanzania kucheza nusu fainali ni Yanga. Kuchukia mafanikio ya mwenzako ni uchawi. Tumpongeze, anastahili kupongezwa. Tena kesho ningekuwa mimi ni kiongozi na mamlaka, kesho ingekuwa ni siku ya mapumziko. Watu wasiende kazini, wa relax, washangilie. Yanga amefanya kitu kikubwa mwanangu. Hii ni nusu fainali unajua.
Kwani amefuzu?
Yaani sikiliza kwambie. Yanga amefika hatua ambayo sisi Simba hatujawahi kuifika.
Hatujawahi kufika.
Hatujawahi kufika. Yaani mimi kwanza Yaani iko hivi.
2003 hatujafika.
Simba wamecheza fainali ya CAF mwaka 93.
Mwaka 93 mimi sijazaliwa, sijaishuhudia.
Wewe unaongelea ambayo umeshuhudia.
Baba, sisi tunazungumza tulichokiona. Umeona vizuri. Yanga bingwa angalia NBC nusu fainali, FA anaenda kuchukua. Sasa unamchukia kwa kipi? Tumpongeze. Tumpongeze, afanye kitu kikubwa.
Usiseme Simba hatujawahi kufika baba, historia.
Yaani sikiza kwambie ndugu yangu.
Kama mtani unapongeza mafanikio ya Yanga msimu huu.
Naomba Mungu.
Timu yako Simba unaiona wapi msimu ujao? Au unataka inakumotivate wewe msimu ujao?
Sikiza kwambie, Simba wapigaji wengi. Simba wapigaji wengi. Yaani kama Simba wangekuwa serious. Umeona vizuri? Simba sio level yetu iliyofika. Umeelewa vizuri? Simba wapigaji wengi.
Hapo kwenye upigaji unamaanisha wapi? Kwenye uongozi kule kuna vitu vya kasi.
Uongozi wa wengi.
Yanga
kwa mara ya kwanza
Yaani kwa hivi kuna timu ina kwa uwezo wa wachezaji na kuna timu inashinda kwa uwezo wa kocha. Yanga wana vitu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo Yanga anaiona fainali mwanangu.
Wana kocha hawana?
Kwenye timu ya Simba kinapelekea mnapoteza michezo muhimu ambayo inapoteza direction wa pili mfululizo.
Kocha hamna.
Mbovu sana.
Robert anasifika sana mtaani kwa kwamba ni
Robertinho, sikiza nikwambie mwanangu. Tuwekeni ukweli. Unajua katika coaching ya Simba Robertinho ni mzee, Robertinho yule ni faza. Na mafaza wengi hata kwenye nyimbo wana misimamo. Unajua ukiangalia kile kikosi anavyopanga Robertinho inaonekana benchi la ufundi wa Waliafu. Ushaelewa vizuri. Na ndio maana goli inapotokea Robertinho anashangilia kuliko hata mfungaji. Na anapenda kujigonga kifua.
Umesema kwamba coaching ya Simba, ya Simba pia unaiona ni nzuri au ni ndio mbele?
Nisikilize, kwa ya Simba tunayo nzuri. Unajua tuna mchezaji ambaye ana kiatu bora Afrika, hajakipata kwa bahati nasibu, ni uwezo. Umeelewa? Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye ameitwa timu ya timu kwa wachezaji wa ya ndani. Sawa. Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mkubwa.
Unaona klabu yako inahitaji maboresho?